Na Susan Kiamba, mjumbe wa Makueni. Tunakaribia Susan, ameongea huko vikali zaidi kule, tumetoka Sultan. Tuko naye Mheshimiwa Augustine Mwafrika, mjumbe wa Roysambu, Nairobi, ndio huyo. Mnaona Kenya nzima imekuja, sio? Alafu tuko naye Mheshimiwa Wakili Ndegwa, Wakili Ndegwa yule Wakili Ndegwa Njiru ndio huyo. Unajua alimuuliza Mutuse, "Are you with us?" Ndio huyo, hakujua kujibu. Alafu tuko na Mheshimiwa Meja Dong, Mheshimiwa Meja Dong, kutoka Meja Dong ni mjumbe Embakasi Gathiro. Mheshimiwa Victor Munyaka, Machakos Town. Mubango ni Mheshimiwa Gakuya, mjumbe Embakasi. Babakanete na Mheshimiwa ako wapi? Gakuya ndio yule, ndio huyo Gakuya. Alafu Mheshimiwa Zambia wa Kilome tumetoka kwake, ndio huyo. Wale wanaume habanduki asuma isiothosia mbai. Mheshimiwa huyu ni ndugu ataongea huyu Linturi, Mithika Linturi atakuja kuongea kutoka Meru. Tuko na Mheshimiwa Mawathe, ako wapi Mawathe? Aonekane tena, ako huko nyuma. Mawathe ako pamoja na spika wenu Mbilo. Kama kuna kijana sharp anaitwa Mbilo. Halafu tuna Mheshimiwa Paul Nzengu kutoka Mwingi North. Wapi Mheshimiwa Nzengu? Ako huko, asante sana. Alafu tuko na Mheshimiwa Joshua Kimilu wa Kaiti, ndio yule Kaiti hoye. Alafu tuko na Mheshimiwa Spika Mbilu, nimeonyesha Mbilu tena onekane. He will put the question. Leo hii ni bunge ya wananchi wa Kenya wa Emali. Speaker Mbilu will put the question mwishowe. Alafu tuko na Mama Lucy Mulili, Deputy Governor wa Junior. Ako wapi mama? Ako huko. Alafu tuko na Honorable Philip Kaloki, Professor, ako wapi? Asante sana. Alafu tuko Mheshimiwa Kitute kutoka Kitui. We have young Wiper Democrats wengi. We have Kenny Babu, leader wa Gen Z wako hapa. Tuko na kijana Bethwell, tunaelekea huko kwao Nyali. Bethwell ako wapi huyo? Ehe, na wale wengine wengi. Kabla ya kumwalika ndugu yangu Mheshimiwa Kala, hiyo natoka huko Machakos. Kabla ya kumwalika Eugene Wamalwa, kwanza msalimieni nendamba itu nisiokelele obanini vile tulimzika Brian 2023, na nakumbuka hata alikuwa nia yake ni asome afike university angalau akajengee mama yake kanyumba. Na hiyo nyumba, I want to thank governor, tulimjengea nyumba mzazi wa Brian, lakini aliuawa na risasi ya bunduki ya polisi 2024. Na hiyo wakati tulikuwa mimi na Raila na Eugene huyu na kina Martha Karua, lakini 2024 vijana Gen Z wakajitokeza, wakaenda mpaka wakaingia bunge. Wabunge wale ambao kazi yao ni kusema yes sir, wakakimbia wakaingia ndani ya tunnel, kwa sababu Wakenya walikuwa wanasema hatutaki ushuru. Wakenya walikuwa wanasema kufa driver, kufa makanga. Wakati huo watu wa Kenya walisema kama Ruto anataka kumfukuza Gachagua, basi mwende nyinyi pamoja. Si tulikuwa tunasema hiyo? Tulisema kufa driver, lakini vijana wakaingia wakauawa, vijana Gen Z wakauawa. Nimeona Raila na Ruto huko upande wa Homa Bay Na Raila anamwambia Ruto ni lazima ridhaa zilipwe za hao watoto. Nikashangaa kwa sababu wakati watoto waliuawa 2023, na kumbukeni tumesaidia ndugu Raila miaka ngapi? 15. Nikauliza Raila, inawezekanaje Ruto na serikali yake wamalize watoto alafu naenda kuungana na wao? Na washukuru kwamba nyinyi mmekataa Kalonzo akiingia serikali ya umwagikaji wa damu. Hiyo inaitwa broad based government, tunaita blood based government. Hiyo ni serikali ya damu, sio ya damu. Wangapi wanasema serikali ya damu hatuwezi kuingia? Kwa hivyo sisi tutatangaza kwa heshima vijana wa Kenya waliuawa na polisi mpaka dunia nzima ikasimama, na walikuwa wanabeba tu bendera ya Kenya, chupa ya maji na simu yao mkononi, na bado sasa hivi hakuna ambaye ameshikwa. Kijana mwingine anaitwa Rex Masai wa Machakos alikuwa wa kwanza kuuawa. Kwa heshima wa vijana tunatangaza tarehe 25 mwezi huu, it will be a Gen Z day. Siku hiyo hakuna kazi tena. Wangapi wanatunga mkono hiyo? Vijana hoye! Vijana hoye! Juzi juzi za same serikali ya Ruto, msichana mdogo Rose Njeri, mtoto mdogo akaandika tu amealikwa kutoa maoni juu ya Finance Bill 2025. Nako na watoto wadogo, akashikwa Jumaa, wakijua Jumatatu iliyopita ilikuwa public holiday kwa sababu ya madaraka. Mtoto mdogo, polisi wanaogopa, ama sio kuogopa, wametumwa na Ruto washike mtoto, si namna hiyo? Sisi tulienda kumtoa Njeri, tulienda mahakama, tulikuwa na huyu ndugu huyu Eugene Wamalwa na hata Chief Justice Maraga, tukaenda mbele ya mahakama, Njeri akawachiliwa. Na Njeri amesema hatarudi nyuma. Wangapi wanamuunga mkono Njeri? Ya mwisho, Valavalowi kuma Mombasa mpaka Ilobi imekuwa ni mchezo. Kama wakati ule tulikubaliana na Raila wakati ule, kama tungeunga serikali hii ingekuwa dual carriage by now, lakini serikali ya Ruto imechelewesha. Hata sasa kuna wawekezaji hawataki ndururu ya Ruto, wanataka tu wapatiwe license waweke dual carriage itoke Mombasa, inaitwa Usahihi Expressway. Ruto akichelewesha hii, tukiunda serikali na hawa ndugu wengine hapa, hii itakuwa priority number one, ndio uchumi wa Kenya ipanuke. Mwisho, chama cha Wiper, Wiper, Wiper. Jina sasa kwa heshima ya Gen Z, kwa heshima ya Gen Z tunasema WPF, maana yake Wiper Patriotic Front. Wangapi wanakubali hiyo jina mpya? Wangapi wako tayari kujiunga na chama? Mwisho, tuende tuchukue IDs, tuchukue vipande, tujiandae. Gen Z milioni 9, milioni 9 wanawanyima, wanawanyima, wanawanyima. Basi tutaonana nao. It cannot be. Hawawezi. Mimi naandika barua kwanza, nimeandika barua, nikirudi I think I have to sign it, ndugu Riggy G, ndugu Eugene na ndugu Linturi. We are writing a letters of opposition to the Registrar of Persons and ask for the last 24 months, tangu 2023 2024, ni Wakenya wangapi vijana wamepata ID? Kwanza ajibu swali, na tunataka tujue, ukiona kipande yako inasema wewe ni Mgiriama, ni Mkamba, ni Mjaluo, inaandikwa, si ni kweli? Tunataka tujue by communities ni wangapi vijana wameandikishwa. Na nimeona wamejaribu kidogo, wamesema at secondary school sasa, I hope they follow that. Yule mtoto wako form 4 Lazima akitoka hapa atoke na ID. Akitoka na ID achukue kura, kwa sababu tume ya Ruto imewekwa ndani, sio? Hiyo tume ya Ruto tuko na dawa yake. Unajua tulikuwa tukisema ati wakihesabu tunahesabu, wakipeperusha tunapeperusha, wakiiba tunaiba. Safari hakuna kuiba, ni kushinda Ruto aende one term. One term. Vituo vya kupiga kura ni 46,000, 46 primary schools. Vijana Gen Z watakuwa pale kama agent. Tunataka tu watu 100,000 wawe agents, hawezi kununuliwa na Ruto, na matokeo yakitoka inahesabiwa hapo, ni final, inapeperushwa kwa presidential headquarters kabla ya siku ifuatayo, kabla the following day tunatangaza matokeo. Mnaona hiyo? Kwa hivyo nasema hata Ruto akijiweka ndiye chairman wa IEBC ataenda nyumbani, ama sivyo? Ya mwisho ni kusema tuache mchezo, tuache mchezo. Andu maikatume waingi kuthosya mbai mutuse mwengi wa mbai aitu emo mosene, lakini mutuse naukie mathiko methe mwengi. Tafadhali tabwa Kalonzo akunenga free advice, ndukatwikike kana yuniwa kwenda ukua kiumo kya mukamba balabika no bakaonengane mwanya tafadhali. Wangapi anakubaliana na mimi? Mutuse wa mwengi ethwa ndwau kana nyinya nundu mundu amba mbua behavior au mundu ni wakwa yuna onenga utoke haraka kabisa. Hiyo pesa hiyo kuuza Riggy G imekutosha sasa, hiyo wachana nayo kabisa, hiyo ni laana tupo. Na ndio tunasema hapa hakuna mchezo. Wangapi wanasema hakuna mchezo? Hakuna mchezo tena. Onenyu mwikwiwa kivila kio zumbi nikithengeiye. Nikithengeiye kakina thengea. Wangapi wanasema tutajitokeza tuchukue kiti hii jamani? Thank you. Ngoja ndugu yangu Eugene awasalimie, alafu wale wengine akiwasalimia mahali Senator Wambua yuko very briefly. Mithika ataongea hapo. Ukimaliza utampatia Mithika Linturi, and then Richard Onyonka kwa niaba. Na by the way, nani? Kanza Lakana. Kanza Lakana. Ngoja kidogo, Muso. Ngoja tu kidogo. Hawa ni wenu. Mbakia mwene niombe ukanatiwo. Mbakia mwene niombe ukatiyo. Kwa hivyo azima bana umonde naumia uamuzi kwamba makanena tuendete. Kaita mbekuiwa aeni. Okay. Kwa hivyo Mheshimiwa Eugene Wamalwa.